Mama, watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio kila mzazi analitambua hilo ama analiona hilo. Huenda Loveness akawa si chochote mbele yako, akawa hana thamani yoyote ile mbele ya macho yako, lakini ana thamani kubwa sana kwangu mimi.
Maya, pesa zangu hazipo. Ah, mamangu, pesa zangu mimi.
Mama, nimefika pale. Mamangu amesema hanitambui. Hajawahi kuzaa mtoto kama mimi. Hana mtoto anaitwa Loveness.
Fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha.
Tina, huyu ndo Dayani niliyokuambia.
Ah, sawa. Naona kama sura sio ngeni kwenye macho yangu.
Mbona mimi nakukumbuka? Umenisahau?
Tushai kuonana wapi vile?
Ah, Tina. Mbona kwa kujichetua akili wewe? Huyu si tulikuwa kale mtaa mmoja pale tulipohama.
Wewe sio ulikuwa unakaa mtaa mmoja na Amos wewe?
Hivi yule jamaa aliyekupiga tukio yuko wapi sasa hivi?
Ah, jamani, umenikumbusha mbali kiukweli. Lakini sasa hivi sitaki kabisa kusikia habari za huyo mtu. Maana alichonifanya Mungu pekee ndo anajua. Alafu naona tumepata dalali ambayo tumefahamiana na hisi bei itapungua kidogo.
Why not?
Aha.
Nyinyi ni familia yangu bana.
Sasa sisi tunataka eneo. Eneo ambayo ina mkusanyiko mkubwa wa watu. Eneo ambayo kama kuna gereji gereji hivi au mafundi seremala. Kiufupi ni kwamba kuwe na mpishano mkubwa wa watu.
Kwanza kabla hatujafika mbali, niambieni mnataka eneo la shilingi ngapi?
Yaani kakaangu, kama bahati vile tumekutana na wewe na hapa tulipo hatuna hata hela. Tunataka tukukope. Na tukianza biashara tukipata hela tutakulipa. Tuombe tusaidie kwa hilo kakaangu.
Kwa mara ya kwanza leo ndo nasikia dalali anakopwa. Hivi mko serious nyie? Hii biashara tutawezana kweli?
Sasa kakaangu, naomba tusaidie, maana biashara yenyewe ndio kwanza tunaanza. Nakuomba lakini kama utujali.
Hivi mnajua nyie hamuelewi? Hii biashara ya udalali tuko watu wengi. Ele inaenda ngazi by ngazi. Sio kwamba pesa yote inakuwa ya kwangu. Sasa mnavyoniambia kwamba eti mtanikopa, nashindwa kuelewa.
Hans, hebu angalia hata namna ya kutusaidia, sisi ni watu wako ndugu yangu. Eh?
Niambieni mnataka eneo la shilingi ngapi?
Yaani hiyo eneo isizidi 30,000. Yaani kuanzia 30,000 kushuka chini.
Kwa hiyo 30,000 ndio mnataka mnikope? Hebu kweni serious. Eneo lipo. Chap chapu tu. Ondoeni shaka. Ngoja kwanza nikatafutie eneo, then mengine yote tutajua.
Basi sawa, sisi tunakutegemea sana wewe.
Ondoa shaka. Kila kitu kitakuwa fresh.
Sawa.
Haya, poa.
Ah, shogangu, tunaelekea wapi sasa hivi?
Mimi naenda kwangu.
Maya.
Unajua Kebi, sikutegemea kabisa kama mama angeturuhusu tutoke usiku wote huu. Umetumia mbinu gani kumshawishi?
Loveness, yule ni mama yangu, namjua vizuri sana. Najua ni muda upi sahihi kumfuata kuzungumza naye na muda upi sio sahihi kumfuata kuzungumza naye. Kwa hiyo wala usijali kuhusu hilo.
Namjua.
Ni kweli unachosema Kevi, lakini hiyo pekee haitoshi, sio hata sababu yenye nguvu, kwa sababu hata mimi mama nimeishi naye muda mrefu sana na ninamjua vizuri, pengine hata kuliko wewe, kwa sababu mimi nashinda naye kutwa nzima. Lazima tu kuna kitu utakuwa umemwambia. Niambie ukweli, umemwambia nini mpaka amekubali?
Loveness, unapenda sana kuchokoa chokoa mambo wewe. Sasa unataka kusemaje labda? Ah, nimemwambia nini mimi? Wewe ridhika kwamba tumetoka, tumekuja hapa, tuna enjoy, and then tunarudi nyumbani. Unataka kitu gani kingine? Yaani ujue mpaka nilivyoaga kweli?
Kwani kuna ubaya nikijua?
Hakuna ubaya wowote. Unajua Loveness, wewe umetoka kwenye matatizo. Na mimi kama mwanaume, kama mumeo mtarajiwa, kama baba mtarajiwa wa watoto wako, nilikaa nikafikiria, nikaona kuna kitu nahitajika kufanya kidogo niweze kukuchangamsha, kukutoa kwenye zile stress ambazo tumetoka nazo Morogoro. Nikaona ni vyema leo tutoke, nikulete sehemu kama hii kidogo uli fresh mind, na tusahau mambo ambayo yameshapita.
Asante. Asante sana Kevi. Kwa kweli plani yako imefanikiwa na ninajihisi amani sasa kwa eneo kama hili. Na wewe. Wewe umepajuaje hapa? Mbona ni pazuri mno, alafu pametulia. Alafu kupo ndani ndani, yani kumejificha. Umelijuaje ile eneo?
Hapa mimi nilikuwa nakuja kipindi fulani zamani zamani, kipindi hicho niko single. Nilikuwa nakuja sana hapa, nilikuwa nikiwa niko bored, nilikuwa nataka kutulia mwenyewe peke yangu. Nakuja hapa. Of course, unaona palivyotulia. Ndio maana mimi pia napapenda.
Peke yako?
Simeshakwambia kipindi niko single. Sasa unafikiri kwangu jana nani? By the way, nina surprise yako.
Ah, leo nitalala miguu imevimba.
Yaani mimi sina hamu. Niko hoi jamani.
Hapo vipi? Sasa wewe ndio ungekuwa ni dalali. Alafu anakuja mteja. Anakwambia kukopa hela ya udalali. Kisha akianza biashara atakupa. Ungekubali?
We, kwa kutembea kote kule, haki ya Mungu, siwezi kukubali.
Basi hivi ndivyo tunavyohangaika kutafuta maeneo. Alafu wewe mteja ukija unaona ni kama kitu chepesi sana.
Lakini kila maeneo uliyotuonyesha ni mazuri. Shida inakuja kwenye bei hapo, hiyo bei.
Unajua maeneo mengi sana yaliyochangamka huwa ni target ya wafanyabiashara wengi sana, na ndio maana anakuwa expensive.
Jamani, jitahidi sisi tupate eneo kulingana na bei yetu.
Msijali, kesho tutaendelea kutafuta.
Na nani?
Na nani?
Kwa hiyo wewe unataka sisi tuachane na mama ntilie na sisi tuwe madalali au?
Kwa kweli mimi siwezi. Na sijui kama kesho nitamka miguu ikiwa salama.
Kwa hiyo
Wewe nenda katafute. Ukipata utatuambia.
okay, sawa. Basi tutawasiliana.
Sawa.
Sawa, karibu.
Haya.
Nataka nikusurprise kidogo.
Umeanza bana mambo yako ya surprise. Usije ukaniambia habari za kufumba macho, mimi sitaki.
Lazima ufumbe macho ndio. Surprise yangu siwezi kuitoa huku naitazama. Fumba macho na ndio maana halisi ya surprise.
Sasa Kevi jamani, mimi hali yangu yenyewe naiona hii mambo ya kushtukizana hapa nikidondoka na pressure.
Basi hamna shida, surprise yangu nitaondoka nayo.
Ah, basi basi nafumba.
Dawa kwako mgonjwa vibaya.
Mbona sasa unipi?
Tampa moyo, tampa moyo, ntampa moyo wangu anilindie.
Tulia. Tulia. Shida yako nini?
Ntampa moyo, ntampa moyo, ntampa moyo wangu anitunzie.
Uhali gani?
Kevi. Siamini ujue. Salama.
Mzima? Mimi bwana nimepewa ujumbe nikufikishie na imani utaupenda. Ameniambia nikwambie kuwa uhali gani batuli teketeke, faraghani sekeseke. Ashavumilia nyuki wengi kupata yako asali. Wanaosema mtaachana mikeka yao ishachanika tayari. Unajua wewe ulipozaliwa malaika walighani jina lako. Upepo uliselelea tenzi zenye wasifu wako. Ardhi na mbingu kupokea vilijihisi fahari. Wahabu mbora wa kuumba angekuumba solar system, urembo wako ungehamisha sayari. Sina kama haya mapenzi angekuwa mauti, basi wewe jua kuwa yupo kwenye sakaratul mauti, chumvi ya bahari. Samaki umemkata sauti, hana khiari. Tafadhali moyo wake una shauti, wangu daktari, wangu daktari. Yeye ni mgonjwa wa mahaba, shatashata juu yako. Yuko magharibi ya roho, amezamia kina cha huba lako. Nawe hujaumbiwa uchoyo, mpe vyote shababi wako. Mpe vyote, mpe pote,
Nahisi kukata tamaa Maya. Maeneo ni gharama sana. Sijui nitaweza.
Sawa.
Unamaanisha nini kusema sawa?
Achana biashara.
Sasa nikiachana biashara nitafanya nini?
Sasa kama hauna cha kufanya, kwa nini unakata tamaa?
Nimekosea. Ni kweli sipaswi kukata tamaa.
Usiku mwema bana. Acha niwahi usafiri.
Sawa, asante Maya.
mpe pote popote, sungura tope iokote. Rote rote hasna siko, aste aste sikose. Ichote iminye zungushe lawama kungu yasikose. Mfungulie kitabu cha mapenzi, roho yangu mkoshe. Hadi jini mahaba umemzidi CV. Kwenye minjunjo ya profesa umezivuka degree. Unajua kwa urembo wako hata ungepita kando ya vipofu angejikwaa. Faragha yuko darasani, mikao mipya unayokaa. So mtese wa pekepeke bin Ladeni mteke. Apotee zaidi ya Mbosso, sio lishangazi lawe ndani mweke. Si kwa ajili yako amesema wewe ndo mwanamke ambaye una haiba ya maji mtungini, huna kasumba. Ni kiumbe ghali zaidi ya nguvu wa baharini, sio mtumba. Una silka na hulka za dini ya Kimumba. Huku mtani anatutambia anasema huwa unasoma dua hata kabla hujampa unyumba. Si kwenye hili penzi, just come through baby girl. This love meant to shine, and you look so fine like expensive wine. Si amesema you meant to be mine. Vile mwepete na chanda, una sifa za kuwafungulia tusheni ya mapenzi hawa mabinti wa Kitanga. Si anafahamu kuwa sometimes ni wanawake wazuri huwa mnatongozwa na wanaume wengi, ila amekusudia kuwa mwanamume wa yako maisha. Kama mapenzi ni marathon, basi kileleni atakufikisha.
Moyo pole, ilifumba fumbua.
Mnatakiwa kuanza sasa mafundisho ya ndoa mwanangu. Wakati ndio huu.
Kweli mama, umeongea jambo la muhimu sana.
Sasa inabidi Kevi atakaporudi kazini mkae mzungumze. Hizi kazi hazina mwisho mwanangu.
Tukisema tumwache aendelee na majukumu yake, hili jambo nalo pia litachukua muda. Atenge muda wake, kama ni majukumu yake ya kazi amkabidhi mwenzie aendelee na kazi. Yeye aweze kufanya ile jukumu lingine sasa.
Sawa mama, nimekuelewa, nitaongea naye akirudi.
Sawa. Umsisitizie kabisa.
Mama, sawa.
Maana namjua mwanangu mimi. Akishaona ofisini kwake hakwendi vizuri, basi atakuwa yeye kazi zote ataka kuzifanya yeye. Ameajiri wasaidizi wa nini sasa? Kaajiri wasaidizi ili na yeye pia apate muda wa kupumzika na kufanya majukumu yake ya kifamilia. Anatarajia kuitwa baba. Lazima mambo mengine pia ayasitishe. Sijui unanielewa?
Nakuelewa mama.
Mafundisho ni muhimu.
Akirudi nitaongea naye na tutalifanyia kazi.
Napenda iwe hivyo. Sawa.
Sawa.
Halo kaka. Naam, habari? Safi ndugu yangu. Hamna bana, nipo kitaa tu. Vipi uko wapi wewe? Sawa, sasa itakuwa vizuri zaidi. Kuna habari nitaka niweze kukwambia. Ndio, ni kuhusu Oti. Sasa unafikiri kaka yangu mimi na tutazungumza habari gani nyingine zaidi hizo hizo za Oti? Sawa, sasa mimi nimefahamu Oti anapoishi. Yaani inamaanisha kwamba anapokaa nimeshapafahamu. Kaka, mimi siwezi kukuongopea ndugu yangu. Mimi nikuongopee kwa kitu gani sasa? Sawa, labda nikuhakikishie kitu kimoja. Juzi asubuhi nilikuwa kwenye harakati zangu. Nilimuona anatokea kwenye nyumba fulani. Sasa sikuwa na uhakika kabisa kwamba anakaa hapo au alikuwa anapita tu. Sasa asubuhi ya leo ilibidi niende nikachunguze. Nimemwona anatokea mle ndani na katika kuulizia nimeambiwa yule jamaa anakaa pale. Brother, mimi kwa sasa hivi sina kazi yoyote ile ndugu yangu. Na pikipiki yangu bosi ameshaninyang'anya. Sasa na niliamua kufuatilia swala lako hili ili kusudi nikishajua ukweli niweze kukufikishia habari hizi ili kusudi uweze kunipatia pesa. Kaka, mimi hizi taarifa siwezi kukupa bure ndugu yangu. Lazima unilipe. Sasa mimi nije kukuchukua na nini sasa? Ina maana uelewe nakwambia kwa sina pikipiki. Mimi sasa hivi nipo mtaani tu nazurura ndugu yangu. Wewe njoo mpaka kijiweni kwangu. Unipatie pesa yangu. Mimi nikupe maelekezo ni wapi utakapompatia Oti. Sawa, haina shida, harakisha.
Lakini Loveness, yaani kwa kuchelewa mama hujambo. Haujambo. Hebu angalia huu muda. Tulikubaliana nikupeleke hospitali. Muda wa kurudi itabidi nikutafutie usafiri mwingine nikurequestie urudi nyumbani, mimi niende ofisini aisee.
Hebu ngoja kwanza. Mbona unabadilika badilika kama kinyonga? Si tumekubaliana unanipeleka na unanirudisha?
Kwa muda huu jamani. Muda huu wewe ndio umejichelewesha humo ndani. Kujiandaa unajiandaa sijui masaa mangapi. Taka na kusubiria muda wote. Mimi natakiwa niwahi ofisini, kuna mambo ya muhimu natakiwa niende kuyafanya lakini. Yaani hata hapa penyewe basi tulitakiwa tu request usafiri mwingine uende mwenyewe.
Yaani una masimango wewe, asubuhi asubuhi kutaka kuniharibia siku tu. Ah, twende, mimi usinisimange.
Tafuta sababu. Haya mama, yameisha. Tuondoke. Alafu tunaenda hospitali gani kwanza?
Yaani hata hospitali tunaienda kumbe huijui. Tunaenda hospitali, tulienda siku ya kwanza.
Lakini kwa nini usio unaenda na mama sasa hivi? Unajua kwa ratiba hizi na muda huu Na mimi ujue nahitajika ofisini na kwa sasa hivi niko mwenyewe.
Nini na mama kwa sababu gani? Mama anahusika nini yani hapa? Wakati muhusika wewe upo tu. Kwa hiyo hizo kazi zako zina maana sana kuliko mimi na mtoto wako. Nisikilize Kevi, utajua wewe unajigawaje. Yote ni majukumu yako. Mimi hospitali natakiwa kwenda na wewe kipindi changu chote cha kliniki mpaka najifungua. Hayo ni maagizo ya daktari, sio mimi. Nini?
Kwa hiyo nataka kuniambia wababa wote ambao wake zao wana mimba, wao ndo wana jukumu la kuwapeleka kliniki siku zote mpaka siku ya kujifungua. Hayo lazima yatakuwa ni maamuzi yako wewe, sio maamuzi ya dokta.
Sasa kama una biashara ya daktari, sawa, tutaenda tutamuuliza leo mbele yako.
No.
Moyo pole.
Naona unaenda mahali tunaweza kuongozana.
Hapana kaka, niende wapi mimi? Nilikuwa napeleka tu nguo kwa dobi.
Oti. Oti. Mimi ni master mzuri sana wa kusafisha uchafu. Naweza kukusaidia.
Sitaki kukusumbua basi.
Acha ujinga Oti. Nahitaji pesa zangu.
Dennis, ungenisamehe tu ndugu yangu. Unajua mimi kweli ndio nakiri nimekosa. Na pia nilivamiwa nikaibiwa pesa zote. Ona hata hali yangu. Sina hata shilingi 10 kaka.
Sihitaji kujua hilo. Sihitaji kujua, nahitaji pesa zangu. Mara zote nilikuwa nikikuonya, lakini bado umenisaliti.
Sawa, lakini mbona tunaweza tukazungumza tu.
Tuzungumze nini? Nahitaji pesa.
Unajua nini basi, vitu vingine vya kuelewana tu. Tukaongea tukaelewana bro.
Oti. Oya mzee. Mzee, nahitaji pesa zangu mzee. Oti. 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 Ah. Nini?
Vyote vimepotea.